Legendary Beats. Legendary Beats. Legendary Beats.
Kwa jina naitwa Tamimu Kifungu. Mimi ni miongoni mwa vijana ambao tulioanzisha Team Success Limited. Ni kampuni inayoundwa na vijana wa Kitanzania wenye fani mbalimbali katika nyanja za computer, electronics ni telecom engineer, na katika land survey tunafanya kupima water table iko mbali gani, ambapo ni kesi za mambo ya maji, na kuna kesi za mambo ya umeme ambayo ni renewable source, ambayo ile ni umeme au nishati mbadala ambayo inatengenezwa kwa njia ya windmill water pump au windmill generator. Matatizo yanayoikabili jamii yetu, matatizo ya umeme na maji, ilitusukuma kama vijana wa Kitanzania tubuni kitu mbadala ambacho kinaweza kikaisaidia jamii bila kuharibu mazingira. Kwa tukajikuta tunabuni windmill technology. Windmill technology sio ngeni kwetu, lakini tukaona tukiitumia kwa mazingira yetu itasaidia kutatua matatizo ya umeme na matatizo ya maji kwa jamii.
Hatua ya kwanza katika kutengeneza windmill, kwanza unahitaji uwe na chuma ambazo hazishiki kutu. Pia unahitaji uwe na eneo zuri ambalo lina upepo wa kutosha, ambalo halina miti mirefu, ili uwe uwezekano mkubwa wa kupata upepo wa kuweza kuendesha hiyo windmill. Baada ya kutengeneza windmill, kabla hujaifunga hiyo sehemu, kwanza unahitaji utengeneze base pale chini ya zege ili uweze kusimamisha mnara wako kwa uimara na kwa ukamilifu vizuri. Kwa hiyo huwa tunakuwa na fundi wa ujenzi ambaye anaenda anatutengenezea zege pale chini kwa ajili ya sisi mafundi kuja kufunga mnara wetu. Na baada ya kufunga mnara, hatua nyingine ambayo huwa nafuata ni kufunga ile turbine ya juu ambayo uliona pale inazunguka. Huwa tunafunga pia ile shafti ambayo inatoka kwenye turbine kule juu. Katikati hapa kuna ringi fulani kama uliona kwenye ile picha, kuna ringi ambayo unafunga, kuna kamba inapita chini mpaka kufika kwenye maji kule chini. Tumedesign pump. Hizi pump ni pump ambazo tumezidesign sisi wenyewe. Hizi pump tumedesign natumia udongo. Ile pump imefungwa viraba fulani hivi, ikienda kule chini navuta maji na kuyaleta huku juu tayari kwa kuweza kufanya matumizi.
Mpaka sasa hivi watu wameshanufaika na hizi. Kwa mfano ukienda Vikindu sehemu moja inaitwa Vianzi, tumewafungia na wamelima na wamefaidika na huduma hii. Kibaha kuna wafugaji wamefaidika na hii. Ukienda Tegeta kuna watu wamefaidika na hii, na ukienda Mkuranga kuna watu wamefaidika na system ya windmill.
Kwa majina naitwa Kasim Rashidi Kilatu, ni mmoja kati ya mwana Team Success. Baada ya kujiunga na Team Success, nikakutana na vijana wenzangu wakanifundisha kuhusu kutengeneza windmill. Sasa hivi kidogo maisha kwa upande wangu yamekuwa yana unafuu. Ni kitu kizuri ambacho kinatusaidia sisi vijana kujikwamua katika umaskini.
Ambao wanaweza wakahitaji huduma yetu, tuko tayari kushirikiana nao kwa sababu windmill moja ina uwezo wa kuvuta maji kuanzia hadi lita 200,000 per day, ambapo ni huduma kubwa sana ambayo ndani ya katika mikoa na sehemu ambazo zina matatizo ya maji, windmill inaweza ikafaa kusaidia mambo hayo.